Karibu sana kwenye chaneli yangu, na leo nitakwenda kuzungumzia vitu vya muhimu sana ambavyo unavihitaji pale ambapo unataka kuanza channel yako ya YouTube. Kuna vitu kadhaa ambavyo tutavizungumzia na tutavizungumzia kwa undani sana, na nadhani video itakuwa ndefu kidogo kwa sababu hivyo vitu ni vya muhimu kweli kweli kwa ajili ya wewe kufanikiwa au kuweza kufikia yale malengo yako ya kuanza kuingiza kipato kwa kupitia channel ya YouTube. Sasa hivi vitu ambavyo nitakwenda kukuelezea ni vitu key, yani vile vitu vya muhimu zaidi kwa mtu ambaye hujawahi kufanya YouTube kabisa na hujui YouTube ni nini. Basi tutakwenda kuvizungumzia hivyo vitu na ninadhani mpaka tunamaliza video hii utakuwa umeelewa kila kitu na utakuwa unakaribia kwenye malengo yako ya kuanza kuingiza kipato kupitia channel yako ya YouTube. Guys, kama nilivyoongea kwenye video yangu iliyopita kwamba guys, mimi sitotengeneza video nzuri rembo za kuweza kuwafurahisha watu, lakini mimi hapa natengeneza video kwa ajili ya kushare knowledge nilokuwa nayo ya kuhusiana na masuala ya YouTube na kuingiza kipato kupitia YouTube. Sasa video zangu zitakuwa za kawaida kabisa. Wewe kama unafuata video nzuri basi usiangalie video zangu, lakini kama unafuata elimu ambayo nitakuwa nina share kupitia channel hii na kukuelezea wewe ni namna gani unaweza kuingiza kipato, basi hilo kama wewe unalifuata hilo, basi hilo ndilo litakuwa ni jambo lako la msingi la wewe kuliangalia kwenye channel hii. Basi tutakwenda kuangalia kitu cha kwanza kabisa. So kitu cha kwanza ni kwa nini unataka YouTube channel? Kwa nini unataka kufungua YouTube channel yako? Sasa hapa kuna vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikasababisha mtu afungue YouTube channel. Sasa hapa hii ni elimu kubwa sana pia. Kwa nini unataka kufungua channel ya YouTube? Sasa unaweza kusema kwamba naweza kukwambia kuna namna mbili kwa nini mtu anataka kuwa na channel ya YouTube. Namba mbili au tatu hivi. Naweza nikazizungumzia mbili zaidi. So kitu cha kwanza naweza kusema ni channel binafsi au tunaita individual channels, yani channel binafsi. Lakini pia sababu nyingine inaweza kawa ni biashara. Sasa kwenye hivi vipengele viwili vya channel ambavyo vinaweza kumsababisha mtu afungue channel yake ya YouTube, ni vipengele vya muhimu sana kuvijua, hasa kwa wewe ambaye unataka kuingiza kipato kwenye channel ya YouTube. Kama wewe lengo lako ni kufanya ufungue channel kwa ajili ya kuweka vitu binafsi, mfano unataka kuhifadhi labda video zako zisipotee ambazo umekuwa ukizirekodi kwenye simu yako, sasa ukaona bora nifungue channel ya YouTube kwa ajili ya kuzihifadhi. Basi wewe sidhani kama channel hii itakuwa inakuhusu sana, kwa sababu mwisho wa siku hii ni kwa wale ambao wako tayari kwa ajili ya kutafuta pesa. Lakini wewe kama unaweka vitu vyako binafsi, sijui umerekodi kitu gani unataka ukihifadhi kule ambacho hujapanga kukifanya hicho kitu kwa ajili ya watu wengine, umepanga kufanya kwa ajili yako wewe, ndio hizi channel binafsi. Sasa unafungua huko, unakuwa unaweka vitu vyako ili watu waweze kuona na namna hiyo. Lakini tutajikita zaidi kwenye hii channel ambayo nimesema biashara. Sasa hii biashara ni uwanda mpana sana ambao tunazungumzia kwenye biashara ya YouTube. Na biashara ya YouTube ni kama biashara zingine. Unatakiwa uitreat kama biashara zingine, na utataka kujua ni namna gani naenda na hii biashara, ni lini nitaanza kuingiza faida, na ili niweze kuingiza faida nifanye mambo gani, nifanye vitu gani. Itabidi uongeze elimu kila wakati, itabidi usome kila siku, kwa sababu unaitreat kama biashara. Kwa mfano mimi channel zangu ambazo ninaziendesha na channel kadhaa kama ambavyo nimezungumza kwenye video yangu iliyopita. Na hizi channel zangu kadhaa ambazo ninaziendesha ninazichukulia kama biashara. Na sio biashara pase kama unaweza kusema biashara nachukua hapa naenda kuuza nini, no, lakini ninaichukulia kama kazi tuseme. Let me say that way kwamba ni kama kazi kwangu ambapo ninafanyia kazi nyumbani of course, lakini ninaamka asubuhi mapema kabisa. Naamka mapema, nakuwa kama ninaenda kama muda ambao ningeenda ofisini, lakini ninaingia nakaa mezani kwangu, naanza kufanya kazi zangu kila siku. Na ndio hivyo ambavyo mimi ninaichukulia hii channel ya YouTube.
Sasa kabla hujaanza kufanya YouTube, kabla hujaanza kuwa na channel ya YouTube, hakikisha unajua ni unataka uwe na channel kwa madhubuti yapi. Sijui kama ni Kiswahili hicho, lakini unataka kuwa na YouTube, kwa nini ufungue channel ya YouTube? Kwa nini ufungue channel ya YouTube? Hilo ni swali la muhimu sana. Tukiwa mtu yoyote kabla hajaanza kufanya channel ya YouTube au hujafungua channel yako ya YouTube, lazima ujiulize kwa nini ufungue channel ya YouTube au vipi? Sasa hilo lilikuwa jambo la kwanza nilisema katika yale mambo. Baada ya kujua sasa kwa nini unataka kufungua channel ya YouTube, sasa tutahamia kwa hao ambao wanataka kufungua channel ya YouTube kama kazi ili waweze kuingiza kipato. Kwa sababu kama unafanya channel binafsi, maana yake huna mpango wa kuingiza kipato. Wewe unaweka tu vitu vyako na store huko, unavihifadhi tu huko. Lakini huyu ambaye anafanya biashara, anataka kufanya kama biashara au kazi, yeye anakuwa anafanya kazi kwa malengo. Sasa jambo la pili, tukienda jambo la pili, jambo la pili linasema unahitaji sasa kuwa na channel. Sasa baada ya kuamua, kitu cha pili kufungua channel. Sasa hapa sitopazungumzia namna gani unafungua channel, unaenda wapi, kwa sababu kwenye video yangu ya kwanza nimeshaelezea hiki kitu na nitakuwekea hapa link, utaiona inapita hapa juu, ili kama haujafungua channel unataka kujua namna gani unaweza kufungua channel yako, uende ukaangalia ile video kwanza, na nitaweka link kwenye description hapo chini na kwenye comment ya kwanza nitaipin hiyo link ili ujifunze kwanza namna gani ya kufungua channel yako ndio uendelee na hapa ambapo tunapazungumza sasa hivi. Sasa kuna vitu kadhaa pale ambapo unaanza kufungua channel yako ya YouTube, kuna vitu kadhaa ambavyo unavihitaji kuvifahamu. Ukishakuwa na channel tayari umekuwa nayo, kuna vitu vya msingi sana ambavyo lazima uwe navyo wakati unafungua channel yako au unavyoanza kufungua channel yako. Sasa kitu cha kwanza ambacho nataka kuzungumza ni nawakiita types of channels. Types of channels. Sasa nikizungumzia types of channels, mimi personally ninasema kuna aina mbili ya channels za YouTube. Yamkini wengine wanajua kuna aina nyingi na nini, lakini nitakwambia kwa nini ninasema kuna aina mbili ya channels. Aina ya kwanza ni faceless channel, yani channel ambayo hauonyeshi sura. Hauonyeshi sura. Sawa? Alafu ya pili ni ile ambayo unaonyesha sura. Unaonyesha sura. Na channel ambazo hauonyeshi sura, nitakuwekea mfano mmoja hapa, ni kama hiyo ambayo nakuonyesha. Lakini pia kuna channel ambazo unaonyesha sura, ni kama hii sasa channel yangu ambayo mimi unaniona personally, mimi mwenye channel ndio nakuelezea nini na nini unahitaji nini, sawa? Lakini hii channel ambayo hauonyeshi sura pia zipo za aina tofauti tofauti. Kuna ambazo unatumia sauti yako wewe, kuna ambazo unatumia AI, kuna ambazo yani unaweza ukatumia sauti ya mtu mwingine. So hizo na zenyewe ni aina za channel ambazo hauonyeshi sura. Lakini kwenye channel ambayo unaonyesha sura, maana yake inakuhitaji wewe. Kwa mfano, mimi ndio main character wa hii channel, maana yake sura yangu ndio inaonekana kwenye hii channel. Au labda tuko team ya watu watano au wangapi, sisi ni marafiki, tunafanya vitu fulani kwenye channel yetu. So sura zetu hizo ndo zinazoonekana kwenye nini? Kwenye channel yetu. So maana yake hii ni channel ambayo tunaonesha sura. Hiki ni kitu cha kwanza, nikasema types of channel. Kitu cha pili, cha muhimu sana hiki kitu cha pili. Cha muhimu kweli kweli. Kitu cha pili kinaitwa niche. Niche. Au niche, unaweza kusema niche, sijui kwa Kiswahili tunaweza kuitaje, lakini niche kwa Kiswahili tunaweza kusema ni ile idea ya channel. Kuna idea za video moja moja, individual ideas, lakini kuna idea kubwa ya channel nzima. Channel yako unataka ifanye vitu gani? Je, channel yako unataka labda uonyeshe wanyama, channel yako unataka iwe ya stories, channel yako unataka iwe ya movies, au channel yako unataka uwe kama mimi ninavyofundisha mambo ya kufanya kuhusu YouTube, au channel yako unataka wewe ni daktari, unataka kufundisha channel madaktari kwamba watu wajue namna gani wanaweza kujitibu na nini. So kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya kwenye YouTube ambavyo ndo tunaviita niches. So kuna niche mbalimbali, yani kuna niche nyingi kweli, nyingi kweli. Nadhani tutaendelea kuelewa vitu kila siku, kila siku nitakavyokuwekea video, kuna baadhi ya vitu ambavyo nadhani utakuwa unajifunza moja kwa moja na kujua hichi kitu, hichi kitu na kile kitu na kile kitu.
Na kusema kweli, mdogo mdogo watu wengi mnakwenda kufaidika na hii channel. Na ninawaambia kabisa usiache kusubscribe kwenye channel kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo ninawaandalia vijana wenzangu ili muweze kuondokana na hali ya utegemezi au hali ya kuhangaika. Wakati mwingine umemaliza chuo na nini na hujui utafanya kitu gani, lakini hapa mimi ninakuhakikishia kama utafuata hii channel na utafuata kila kitu ninachokufundisha kila siku, basi uhakika hutofeli kwenye channel za YouTube. Yeah. Anyway, tuendelee sasa. So kwenye niche hapa, maana yake lazima ujue kwamba channel yako inahitaji kufanya nini. Unahitaji kufundisha au kuonyesha vitu gani, kama ni vichekesho, kama ni pranks au ni vitu vingine vyovyote, kama ni siasa, kama ni umbea, udaku, hizo ndo niches za channel. Na kitu kingine hapa kwenye niche, sikushauri kama unaanza YouTube leo, usije ukaposti vitu, excuse me, usije ukaposti vitu ambavyo yani umechanganya changanya. Leo umeposti mpira, kesho umeposti umbea, sijui na nini na nini, unless channel yako ni ya news na uwe unaipresent kama news. Kama ambavyo wanafanya miradi yayo tuseme. Miradi yayo anaposti vitu vyake kama news, yani kama habari, anawaelezea watu what happened. Ndio maana anaweza kuchanganya nini mpira, sijui umbea, sijui nini, vitu kibao, siasa na nini na vitu kama hivyo. Lakini sasa kama wewe sio news, mfano wewe ni labda unataka kuelezea mambo ya mpira, lakini kwa sababu umeona Diamond amefanya kitu fulani, unaenda unamuingiza na Diamond kwenye stori zako. Wale watu wanaokufuatilia wewe wamekuja kwako pale kwa ajili ya mpira, sio kwa ajili ya mambo mengine. So sasa tukizungumzia kuhusu niche, ndo hicho sasa kwamba niche yako lazima iwe specific na watu wajue kabisa kwamba this channel is specific to football, this channel is specific to gossip na vitu kama hivyo. Tuame hapo. So kitu kingine kinachofuata ni branding. Very important. Branding. Sasa hapa kwenye branding unaweza ukaona ni vitu vichache kwenye branding, lakini ni vitu vingi sana branding. Branding inahusisha kuanzia jina la channel yako. Sasa hapa tunaingia deep kwenye channel yenyewe sasa. Lazima uichambue channel yako. Channel yako inaitwa nani? Mfano inaitwa labda unasema mimi nataka nifanye habari za mpira, si ndio? Niwe na share kuhusu mpira. Na hapa sasa channel yako labda ukasema labda football au bongo soka tuseme, yes, bongo soka. Jina hili jamani unaweza ukalipenda likala kwako. Bongo Soka. So channel yako ukaita Bongo Soka. Na ukawa unaelezea masuala ya mpira, yamkini masuala ya mpira ya ndani. So kitu kingine cha kuwaelezea hapa, ukipata niche, mfano umepata niche ya mpira, niche hiyo pia ndani yake kuna sub niches. Kwa sub niches mfano sasa unasema unaanzisha channel yako ya Bongo Soka, lakini ndani ya Bongo Soka unaamua sasa unataka ufundishe au uonyeshe maudhui yako yawe ya mpira wa namna gani, labda mpira wa Bongo, mpira wa Afrika peke yake in general, au mpira Ulaya peke yake, au Uingereza peke yake. So channel yako inaweza ikawa specific kwenye subniche ambayo unaweza kuwa unazungumzia mpira wa Marekani peke yake. So hii mpira ni kama mfano, lakini unaweza ukazungumzia vitu vingine specific kwa ajili ya kile unachokihitaji wewe. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja yeye ana channel yake anafundisha kuhusu masuala ya kuku. Yeye ni bwana shamba, anafuga kuku, anaelezea watu kuku wake, anawaonyesha faida za kuku wake, anaongeza eneo lake la kuku na kuonyesha watu namna gani kuku anampa faida, mayai. So jamaa yuko specific na kuku tu. Sasa hiyo ni niche ambayo inahusiana na mambo ya ufugaji, si ndio? Lakini kufuga kwake amejikita zaidi kwenye kuku. Anyway, tuendelee kwenye branding hapa. Mambo yamekuwa mengi. Sasa branding tumesema jambo la kwanza ni kuja na jina, name. Name of your channel. Ili ni jambo la kwanza baada ya kujua kwamba channel yako kwanza, baada ya kujua kwamba kwa nini unafungua channel. Ya pili, baada ya kufungua channel sasa na kujua type ya channel unataka kufungua, ni faceless au ni ambayo unaonyesha sura. Kwa mfano hapa hii ya mpira, unaweza ukawa unaonyesha sura ya mpira pia, lakini unaweza usio unaonyesha sura. Ukawa unaongea au unaweka voice chini ya mfano unazungumzia, una narrate tuseme, wanasema Unafanya narration, unazungumzia mambo lakini hauonyeshi sura yako, hiyo hiyo channel ya mpira, lakini au unazungumzia mambo unaonyesha sura yako. So name, jina lako ni jina gani? Mwafilombe au nani, jina lako ni jina gani la channel yako? Lakini pia kwenye branding kuna kuja kitu kingine ambacho tunasema ni logo. Unaweza kuwa una logo. Logo yako ni ipi? Je, mimi kwenye channel yangu, mfano hii channel ambayo mnaangalia, nimeweka sura yangu, picha yangu ndo logo yangu. Lakini pia kuna bana ile cover ile. Hii ni graphics tuseme, kwenye graphics hapa branding ya graphics ambapo ndo kuna logo, ambapo unaweza kuweka picha yako, unaweza kuweka logo yako, unaweza kuweka chochote unachotaka wewe. Lakini pia kuna ile bana ya juu ambayo unaweza kuweka chochote unachotaka wewe pia. Ita logo au graphics tuseme. Yeah, graphics. Lakini hapo pia kuna kitu inaitwa description, yani maelezo ya channel yako. Channel yako inahusiana na nini? Mtu akiclick kwenye bio pale anasoma pale, channel yangu ni channel inahusiana na baba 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 baba, vitu hivyo. Lakini chini yake pia kuna social medias. Unaweza kuweka social medias pale, unaweza kuweka labda Facebook, Instagram, TikTok, whatever. Watu kama wanataka kufuatilia kwenye social media zako waende wapi? Lakini pia kitu kingine cha ziada, email, yani contact informations. Mfano watu wameona content yako wameipenda, wanataka kukusponsor au kuweka matangazo kwako kwenye channel yako, Brand deals hizo zinaitwa. Sasa kama unataka kupata brand deals, lazima uwe na email ili watu wakitaka kucontact wanajua email yako ile pale, wanakufuata na kuwasiliana na wewe direct. Sasa nita rewind tumejifunza nini mpaka so far wakati tunaendelea, sawa? So kitu cha kwanza tulijifunza, unataka nini, unataka kufanya nini kwenye YouTube? What are you looking for YouTube? Kwa nini ufungue channel ya YouTube? Tukazungumzia hapo. Alafu pia tukaja tukazungumzia kufungua channel. Nikakwambia kuna video hiyo uiangalie kwanza. Alafu nikakwambia types za channels, kuna aina nyingi za aina mbili za channels ambazo zinaonyesha sura, ambayo huonyeshi sura, lakini kuna niches. Niches hapa ndo ziko nyingi, maelfu na maelfu ya niche. Kila kitu duniani ni niche. Kwa mfano, wewe unapenda kula. Unasema mimi ngoja nionyeshe watu ninavyopenda kula, nakula kila kitu. Kuna jamaa mmoja mfano nimemuona anajiita nani? James Mlavichwa sijui. Sijui James, sijui John, sijui Dani, whatever. Somebody jamaa fulani hivi mweupe hivi yeye anakula kila kitu. So ile ni niche na yeye kwamba anaonyesha kwamba he is strong when it comes to eating. Yaani anakula chakula cha aina yoyote. Anyways, sawa. So tumeishia hapa na branding. Sasa tunaenda jambo la tatu. Tulikuwa tumezungumza mambo mawili, tunaenda jambo la tatu. Sasa tunapoanza jambo la tatu, ngoja nifute hapa kidogo. Fute hapa napoandika. Jamani, najua nyewe hamuoni ninachokiandika, lakini inanisaidia mimi sasa ku recall na kukumbuka baadhi ya vitu. Jamani, si unajua tena siwezi kukumbuka kila kitu. So ubao wangu, meza yangu jamani, mimi ndio ubao wangu. Sina haja ya kununua whiteboard. Anyway, sawa. Tuko fresh sasa hivi. Nimesema kitu cha tatu. So kitu cha tatu naita content. Hilo ndo jambo jingine la muhimu sasa. Umeshajua vitu vyote hivyo. Kitu kinachofuata ni content. Pikipiki inapita huko nje, sijui hata kama mnaisikia maana makelele. Anyways, pikipiki haikusaidii chochote hata kama ikipita ikileta makelele, lakini sisi tunachotaka kujua ni tujifunze jamani, si ndio? Yeah, so content. Kwenye content hapa kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya muhimu kweli kweli wewe uweze kufanya channel yako ikue. Kwa sababu hapa ndipo panaposhika channel yako, hapa ndipo panapoikuza channel yako, hapa ndipo patakapofanya mtu aipende channel yako. Umeshachagua niche, umeshachagua type ya channel, umeshachagua, umejua nini kwa nini unataka kufanya channel yako. Excuse me. Na sasa umefika sehemu ya kuanza ku create content. Na hizi sasa ndo zinazowafikia walaji. Mlaji anataka kuona ni nini wewe unamletea. Na hicho ndicho kitakachomfanya asubscribe kwenye channel yako, na hicho ndicho kitakachomfanya aangalie video yako mwanzo hadi mwisho. Sasa kwenye content kuna vitu vingi sana, lakini tutavizungumzia vitu vya muhimu. So kitu cha muhimu kwanza naweza kusema ni ideas ya content, tutaita ideas. Unataka uzungumzie nini kwenye video specific? Sasa ushajua niche yako wewe, umesema niche yako ni Ni mpira, labda tulisema mpira pale mwanzoni, lakini kwenye hiyo mpira video unazozitengeneza ni ya namna gani? So idea ya video yako ikoje? Kwa mfano kuna taarifa za kwamba Lamine Yamal amesaini mkataba mpya na Barcelona, mkataba wa miaka sijui 7 sijui mingapi. Yule mtoto mdogo anapata hela nyingi vibaya mno kuliko hela ambazo wazazi wangu washawahi kushika. So mtoto mdogo anapata hela nyingi sana kwa wiki, anapata karibu milioni tuseme laki dola 200,000 or something sijui ambao ni sasa na kama milioni 500 hivi anapata kwa wiki, mtoto yule wa miaka 10 na ngapi. So unasema labda idea yangu ya leo nataka kuzungumzia mshahara wa Yamal huyo dogo yani huyo Yamal sijui Lamine Yamal anapata, nataka kuzungumzia mshahara wake, kwa nini analipwa kiasi hiko. Hiyo ndo idea yako sasa ya video ya leo. Unaanza kuzungumzia labda historia na nini, mishahara labda na nini, lakini kiini chako ni kwamba huyu dogo kwa nini analipwa hela hiyo nyingi. Sasa hapo unakuja kuzungumzia kwa nini ameamua kulipwa hiyo hela na uwezo wake na nini. So watu wanaangalia ile video specific video moja kwa sababu ya ile idea ulioiingiza kwenye hiyo video moja, like a single video na idea yake. So kila idea yako inakuwa ni one idea for one video. Idea zingine inaweza ukatengenezea labda hata series wakati mwingine. Kwa mfano nasema, mfano mimi nakimbia sasa hivi, kama wale ambao mnanifuata Instagram, mnanifuatilia Instagram, ninakimbia na ninataka kukimbia kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. He, oya, changamoto hiyo. Na katika Instagram nina series hiyo sasa kwa sasa hivi, kwa sababu ninatembea kila siku au ninakimbia kila siku na kila siku nakimbia kilomita zaidi ya 20. Sasa huwa nina post leo siku ya ngapi tangu nimekimbia sijui na nini na nini na nini hiyo. So idea yangu mimi pale ni kutembea na kukimbia kila siku mpaka pale ambapo nitafanikiwa kwenda kwenye safari yangu ya Morogoro kutoka Dar kwa mguu. Na hiyo nitawaonyesha, mtaiona. Na maana yake sasa kwenye video yangu nasema leo ni siku ya pili, leo ni siku ya kwanza kuanza kutembea kila siku mpaka pale nitakapoweza kufanikiwa kufika Morogoro. Leo ni siku ya pili. Hiyo ndo idea ambayo ni ya series sasa. Yamkini ningetengeneza idea moja tu kwamba leo nitatembea kilomita 300. Ningeanza pale pale natembea, ikawa video yangu moja inaonyesha mimi kuanzia naanza mpaka namaliza kilomita zote mia ngapi? 300. So hiyo ni idea moja ya video, lakini ambayo haina part nyingi. So kuna video zingine ina part 1, part 2, but ina series maana yake. So hizo zote zinasimama kwenye nini? Kwenye idea. Sasa idea pia haisimami peke yake. Hii idea kuna vitu ambavyo vitakufanya uweze ku-execute ni Kiingereza hicho eh? Hivyo hivyo. Kuweza kukusaidia wewe kuweza kuifikia au kuitengeneza hii idea yako. Na hivyo vitu sasa vinakuja hapa. Hii naweza nikasema ni kitu cha pili kwenye hii ambavyo vinaweza vikasupport idea. Idea haiwezi kwenda peke yake sasa. Sasa umeshapata idea, unahitaji tools au vifaa vya kuweza kufanikisha idea yako wewe. Vifaa au tools za kuweza kufanikisha idea yako. So ili idea yako ifanikiwe lazima uwe na tools za kukufanikisha idea yako wewe. Sasa hapa kwenye tools na penyewe ni pakubwa kweli kweli. Na hapa ndipo panawachanganya watu wengi. Watu wengi hawafanyi YouTube, hawaanzi. Kila mtu anasema nitaanza kesho, nitaanza kesho kwa sababu ya hapa. Mtu anaona kwamba nahitaji vifaa, nahitaji nini, lakini ana kila kitu ambacho kinaweza kikamsaidia yeye aanze kufanya YouTube channel. Umeona? So nitaanza kuzungumzia hili jambo kwa undani zaidi. Vifaa ni vifaa gani ambavyo unavihitaji ili idea yako ije kwenye maisha, yani idea yako i come to life, yani iwe na maisha na watu waione. Sasa kwenye YouTube specific. Sasa hapa kuna vifaa ambavyo ni muhimu kuwa navyo au inatakiwa uwe navyo. Nitaanza na kifaa cha kwanza, kompyuta. Kompyuta, kwa sababu unahitaji kuedit video zako. Lakini hii kompyuta hii ukiwa na hela, una budget, nitakuonyesha pia namna nyingine rahisi, njia nyingine rahisi ya wewe kuweza ni vifaa vingine gani ambavyo unaweza ukawa navyo vikawa ni vya bei rahisi zaidi kuliko kompyuta. Kwa sababu kompyuta lazima uwe na hela ya kununua kompyuta kubwa. Kingine kamera.
Kama una rekodi, si ndio? Kama una rekodi, unataka unaonesha sura yako, maana yake unahitaji kamera. Vifaa vya sauti. Kama unafanya voice over mwenyewe lazima uwe na vifaa vya sauti. Alafu vifaa gani vingine? Vifaa gani vingine? Software tuseme. Software au application, apps tuseme. Alafu kitu kingine unahitaji elimu, education. Elimu sasa ndo hii ninayokupa mimi. Elimu ndo hii. Uanze kuchimba mwenyewe sasa. Sasa elimu ninayokupa mimi ni elimu ya YouTube, lakini kwenye hiyo hiyo niche yako hiyo ukichagua niche, nimeshazungumza pale, mnaelewa nini maana ya niche. Ukishachagua niche yako, hakikisha una elimu juu ya niche yako. Mfano umechagua mambo ya mpira. Excuse me jamani, mbona na bana na quick. Kama umechagua niche ya mpira, si ndio? Lazima ujue mpira unaendeshwaje, ujue masuala ya mpira nje ndani, ili wale wafuasi wako waone, wakufuatilie wewe kwa sababu unajua kweli kweli kuhusu mpira. Mfano mimi nimechagua niche ya kufundisha watu kuhusu YouTube, si ndio? Hii channel yangu ya YouTube na hii ya kwangu mimi ni niche pia. Maanake ni niche ambayo mimi ninakufundisha wewe kuhusu YouTube. Kwa nini nakufundisha kuhusu YouTube? Kwa sababu ninajua na ninajiridhisha kwamba ninaweza kukufundisha wewe kuhusu YouTube. Sasa kama unataka kutufundisha, kutueleza au kutufundisha kuhusu kitu fulani, lazima ukijue hicho kitu fulani ili tuweze kukijua kupitia wewe. Sasa na elimu inatakiwa iwe endelevu. You learn every single day. Every single day is a learning day. Yaani ni siku ya kujifunza ili uweze kufikia malengo yako ya YouTube, ili na wewe uweze kuingiza kipato kupitia channel yako ya YouTube. Sasa anyway, nianze kuvichambua kimoja kimoja. Sasa hapa tulisema unahitaji kompyuta, unahitaji kompyuta hii hapa, unahitaji kamera, unahitaji vifaa vya sauti. Lakini mimi nakwambia hauhitaji hivi vitu vyote. Kama unaanza na hauna budget kubwa, hauna budget yoyote, unaweza ukatumia kifaa kimoja ambacho unacho. Labda yamkini hata hii video unakitumia hicho kifaa kuangalia hii video, simu yako. Simu. Sasa kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye siku moja, nikawa namwambia kuhusu YouTube. Ni mdada. Nadhani kama atakuwa anaona hii video naye atakuwa amejijua kwamba ni yeye nilikuwa namzungumzia. Sitomtaja jina lake, ni mchoraji udada, na nikawa namwambia rafiki yangu, kwa uchoraji uliokuwa nao, hakikisha unafanya YouTube ndugu yangu. Sasa yule rafiki yangu akasema, Geoffrey, nataka kufanya YouTube lakini nataka ni upgrade simu yangu. Yeye ana iPhone 13. Akasema angalau niwe na iPhone 15 sijui ngapi ndo niweze kurekodi kwa sababu ni nzuri. Nikamwambia wewe, you don't have to wait. Hutakiwi kuwa na simu ya aina yoyote ya kukusubirisha wewe kuanza kufanya YouTube. Hata kama una Tecno unaweza ukafanya YouTube kuanzia leo hii. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu quality ya simu yako haikusaidii wewe kupata viewers wengi kwenye channel yako au kupata subscribers. Watu wanachokifuata pale kwako ni content. Unawaambia nini? Unawafundisha nini? Of course ni kweli, quality inasaidia watu au inaweza ikawavutia watu kuweza kuangalia video zako zaidi, lakini quality doesn't matter. What matters is the content. Una content ya namna gani? Ni nini watu wanapata? Yani value gani ambayo unawapa watu kwenye content zako? So ili mimi niweze kuangalia channel yako lazima nipate value. I need value from your videos. Na hicho ndo cha muhimu. So hata kama una simu yako, unaweza ukaitumia simu yako kurekodi video zako, lakini pia unaweza kuitumia simu yako kuedit video zako. Siku hizi kuna applications nyingi za kueditia videos kwenye simu. Sio videos tu, hata picha kwenye simu. So una Tecno yako kama ni ngapi huko, chukua hiyo simu, anza kurekodi. Fanya YouTube na utanishukuru mimi baadaye. Nitaweka box hapo la donation jamani. Mkianza kufanikiwa msinisahau. Au vipi? Anyways, so unahitaji simu tu. Simu peke yake inaweza kukava vitu vyote hivi.
Unaweza ukaniuliza Geoffrey, how? Sasa simu ina kamera, kitu cha kwanza. Simu hiyo hiyo ina application apps kwa ajili ya kueditia. Simu ina uwezo wa kurekodi sauti. So hauhitaji vifaa vya sauti. Lakini ushauri wangu ni kwamba pale ambapo utaanza kufanikiwa sasa, una uwezo sasa kwamba guys, nimepata 200,000 mwezi huu kutoka YouTube, ngoja nikanunue mic. Mic, alafu baadaye unakuja vifaa vingine. Na hapa ninakuhakikishia, na hili naomba uandike kama unaandika, kitu cha kwanza cha kununua kama kifaa, nunua vifaa vya sauti. Kama unataka kununua, uanze YouTube. Una hela unataka kuanza, nunua kwanza vifaa vya sauti, kwa sababu sauti ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Of course simu yako inaweza kucapture sauti vizuri, lakini ukiwa na mic kama mimi hapa, angalia natumia mic yangu hii, hizi mic nilizinunua milioni 1.5. Na kuonyesha kiasi gani ni muhimu sauti kuliko kitu kingine chochote. So mic kwanza, nunua mic zako, vifaa vyako vya sauti, alafu vingine vitafuata. Simu yako itaendelea kutumika kwenye vingine. Alafu kitu cha pili, kama unataka kuachana na simu yako, nunua kompyuta. Achana na kamera kwanza. Bado simu yako ina rekodi na kamera hiyo. Nunua kompyuta ili uweze kuedit. Na kompyuta pia inatakiwa uinvest vizuri, ununue kompyuta ambayo haitokusumbua, ambayo utatumia hata muda mrefu kidogo, ambayo inaweza kuedit video zako vizuri bila matatizo. Sawa eh? Yes, alafu kitu kingine sasa ndo cha mwisho, utanunua kamera sasa. Utanunua kamera kama unarekodi, unafanya video za kujirekodi wewe. Lakini kama haujirekodi, vitu unavyovihitaji ni labda kama unarekodi sauti yako tu, unaweza kuhitaji hizo mic na kompyuta. Lakini pia kama hurekodi sauti unatumia AI, maana yake kitu utakachonunua kimoja tu, utanunua kompyuta. Basi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kompyuta itakusaidia kutumia softwares za AI kuweza kugenerate na kutengeneza video zako. Lakini ndani ya kompyuta sasa utahitaji softwares. Tunakuja kipengele cha nini? Cha softwares. Ni software gani unazihitaji kwenye kompyuta yako? Naweza nikaongeza pia kifaa kingine ni internet. Internet. Bando. Na yenyewe ni kifaa guys, ni tool, bando, internet. So tukija kwenye softwares, kuna software inategemeana na unatumia kitu gani. Kuna software ambazo zinaingia kwenye iPhone peke yake, kuna software zinaingia kwenye Android peke yake za kueditia hizo. Kuna software ambazo za kulipia, kuna software za bure, lakini uzuri siku hizi vitu vya bure viko vingi. Kuna software inaitwa CapCut guys. Hii software ni software ambayo imekuja kuokoa watu wengi sana. CapCut. CapCut ni software inayomilikiwa na wanaomiliki TikTok, if kama sijakosea. Kama nimekosea jamani mtanirekebisha. Wanaomiliki TikTok ndio wanao own CapCut pia. So CapCut ni software ya bure. Unaweza kulipia features za extra, lakini ukitaka kuitumia tu sasa hivi for budget unatumia bure kabisa CapCut. So ipo CapCut ya simu, CapCut ya kwenye kompyuta na vitu kama hivyo. Lakini kwenye kompyuta kuna software moja inaitwa DaVinci Resolve. Sio kama Premiere. Premiere you have to buy it, unatakiwa ununue. Na mimi guys ninawashauri, acha mambo ya kucrack software, acha kuiba software. Kama software ni inakuingizia kipato, kwa nini uibe? Nunua software kama una uwezo wa kununua Adobe, lakini kwa sababu DaVinci ni bure, mimi mwenyewe natumia DaVinci. Mimi nimenunua DaVinci, ile studio inaitwa, lakini kuna DaVinci ambayo ni ya bure kabisa, na unaweza ukaitumia DaVinci ya bure ukafanya wonders na haikulimit chochote. Yaani unaitumia kama ambavyo unatumia mimi niliyolipia na yule ambaye hajalipia. Kuna tofauti ndogo sana vile vitu extra ambavyo mimi niliyolipia ninavipata, lakini wewe ambaye hujalipia huvipati. Lakini oya, nakwambia hiyo software peke yake tu inakufaa kabisa yani. Anyways, so hapa kuna apps nyingi, nadhani nitakuja kuwaletea video specific ambayo inazungumzia applications za YouTube, lakini pia nakuja kuelezea equipments zaidi in deep, vifaa in deep, video separate. Alafu pia tukija kwenye eneo la elimu, nadhani niligusia pale mwanzo, elimu ni muhimu kweli. Unatakiwa kujua kile unachowafundisha watu, lazima na wewe ukijue. Lazima you have to learn to teach. Ishike hiyo. You have to learn to teach. Ili uweze kufundisha lazima ujifunze.
Every day. You can't teach people if you are not learning. Au huwezi kuwapelekea watu content kama hujifunzi, hata kama sio content ya kufundisha. Ni content ya kuwafurahisha watu. Lazima ujifunze kuhusu hiyo content, hata kama ni vichekesho. You have to sit somewhere, learn how other people do. Watu wengine wanafanyeje, wanapelekaje content zao, zikoje. So you have to learn to teach, you have to learn to entertain. Oya, lazima ujifunze kila siku kuhusu content yako. Ya hilo limeisha hilo, hakuna cha ziada. So pia unahitaji internet. Sasa hapa kwenye internet nataka niongee kitu kimoja cha msingi sana. Oya, wewe unamiliki internet, kila siku unanunua bando la 2000, alafu unaishia kuangalia video za TikTok, unaishia kuangalia video za Instagram, lakini na wewe una idea kibao ambayo ungeweza kuyafanya kuhusu YouTube. Bro, sister, stop doing that. Sikwambii uache kuangalia video zangu. Keep on learning from me. Lakini internet unayonunua kila siku kwa ajili ya kuingilia Instagram ni internet ambayo inaweza kusaidia wewe kuingiza kipato. Unaweza kutumia internet yako hiyo hiyo kuanza channel ya YouTube leo na ukaanza kufundisha watu kuhusu YouTube na ukapiga pesa. I'm not lying, sidanganyi guys. And I'm very serious about it. Sasa wewe endelea kukaa, tumia internet yako hiyo na wenzako wanaingiza hela kwa internet hiyo hiyo ambayo unanunua wewe. Unanunua internet 5,000 kwa siku. Wenzako wanaingiza hela kupitia internet hiyo hiyo, lakini wewe una consume tu content za watu wengine. TikTok huko unacheka siku nzima umekaa TikTok. Kumbuka internet hiyo hiyo inaweza kuingizia kipato through YouTube channel. Sasa nimeshazungumza sana kuhusu content, nadhani it's a time to move now. Twende kipengele kinachofuata. Kipengele cha mwisho cha nne na kiita commitment. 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 Oya, commitment kwa Kiswahili maana yake kujitoa. Kujitoa. Hey, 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 my friends. I love you guys so much. Na this is very important kwako wewe na kwangu mimi. Jamani, YouTube, kufungua YouTube channel na kuanza kupost content sio rahisi kama ambavyo mnaweza mkadhani. Ambavyo ni sawa na vile tu ambavyo sio rahisi wewe kuanza shule, unaanza shule mpaka unakuja kupata kazi. Manake you've spent almost nusu ya maisha yako kwa ajili ya kutafuta kazi hiyo unayoifanya leo. Umeenda shule ya msingi, umeenda sekondari, umeenda chuo, umesota mtaani ndio umekuja kupata kazi. Manake, excuse me, umespend half au robo ya maisha yako kwa ajili ya wewe kuweza kupata hiyo kazi. So YouTube pia it needs you, inakuhitaji wewe, commitment yako. Sometimes ili uweze kuingiza pesa inaweza kuchukua mwaka mzima. Lakini inaweza kukuchukua wiki moja, inaweza kukuchukua mwezi mmoja, inaweza kukuchukua miezi miwili, miezi mitatu. So hakuna formula kwamba itakuchukua muda gani, lakini inakuhitaji wewe kuwa na commitment na kufikiria zaidi zaidi kuhusu channel yako. Ninataka niwape content gani? Na kuangalia ni content ipi inafanya kazi kwenye channel yangu, content ipi haifanyi kazi. Ukiona content inayofanya kazi kwenye channel yako ndio hiyo unaowapelekea watu. Umeona? Unawapelekea watu kwamba guys, look at this. Angalia hii content imeenda kweli kweli. Au vipi? So hili ni jambo la muhimu kweli, unatakiwa ujitoe, utoe muda wako wa kujifunza, utoe muda wako wa kupost, utoe muda wako wa kutengeneza hizo content hadi pale ambapo watu wataanza kuengage na content yako na kweli itaenda, baadaye utafikia vile viwango vya YouTube. Nadhani nitakutengenezea video nyingine, unahitaji viwango gani? Narudia. Nadhani nitakutengenezea video nyingine ambayo itakueleza ni ufanye nini ili uweze kufikia vile viwango vya YouTube ili waanze kukulipa. Hii video inakuja. Sasa bila commitment manake hutoweza kufikia malengo ya wewe kulipwa na channel ya YouTube. Sawa eh?
Na kama nilivyosema pale mwanzo kabisa kwamba guys, you have to treat YouTube as your business. Yaani uichukulie kama biashara. Na ukiichukulia YouTube kama biashara ni lazima utafanikiwa. Muda ambao ulikuwa unatakiwa uende kazini, unaamka wewe, unakaa mezani, unaanza kuandika vitu vyako, unaanza kuplan kwa ajili ya channel yako, una plan, una plan, una plan. Lakini ikianza kufanya kazi, kuna kitu kimoja mimi nakiita na marafiki zangu wengi huwa nawaambia kwamba when YouTube works, channel yako moja ikifanya kazi, maana yake usha crack na kujua how to run your YouTube, si ndio eh? Maana yake ushajua ukishaanza kuingiza kipato. Maana yake kuna vitu ambavyo umevyo overcome na sasa unavijua. Na kila siku unavyozidi kwenda mbele ndivyo unavyozidi ku learn na una learn ukiwa ndani ya mchezo, sawa? Lakini sasa kuna principle mimi naita multiplication. Channel moja ikifanya kazi, maana yake inakubidi uanze kumultiply ili uje uone matokeo makubwa. Lazima uanze, una channel ya kwanza, una channel ya pili, una channel ya tatu. Hakuna kinachokuzuia. YouTube kutengeneza channel ni bure. It's free to have a channel on YouTube. Eh? Haikukosti wewe hata shilingi 100, ni bando lako tu. Lakini sasa unaweza kufungua channel hata 100 za kwako peke yako. Na zote hizo ukizifanikisha zinaweza zikakuingiza kipato. Sawa, mimi nimewambia nina channel kadhaa, nina channel karibu 5 sasa hivi sijui. Na most of my channels sionyeshi sura yangu. Na hii channel ndo ambayo ninaonyesha sura yangu kwa ajili ya nataka kushare elimu yangu. Ningeamua kukaa kimya. Nikasema mimi ngoja niendelee kupiga pesa zangu huko mwenyewe. Lakini now I've decided to show you guys. Sawa, eh? So please, please, tafadhali ninawaomba, hakikisha kama unataka kufanya YouTube na kufanikiwa una commitment. Yaani unajitoa. Wenzangu na mimi wale ambao mmemaliza chuo na hamna kazi, YouTube ndo kazi yenu na hutokumbuka kufanya kazi tena. Na hutopata mamilioni mwanzoni tunavyoanza, lakini ukicommit, ukiweka muda wako, ukiweka nafasi yako, utatengeneza mamilioni ambayo watu wa maofisini wanalipwa pesa. Mimi sasa hivi I have a team pia. Ninafanya kazi na wenzangu kama wawili watatu, ambao tunapambana wote pamoja na channel yangu. So kama una mpango na unataka kufikia malengo ili uje kuwa na watu ambao unafanya nao kazi pia, lazima ujikite na kujitoa kweli kweli. Oya, nimeongea sana leo, koo linaniuma, naona quick zinakuwa nyingi. Sasa hapa ni mwisho wa video ya leo, lakini najua hii video pia utaipenda, ambayo video yangu ya kwanza nimekuwekea hapa. Click hii video ili uweze kujifunza ni namna gani ya kutengeneza channel ya YouTube. Sawa eh? Basi usiache kusubscribe kama umefika mpaka hapa mwisho. Najua wewe ni unataka kweli kufanikiwa, basi subscribe kwenye hii channel. Lakini pia naomba nikiona comment zenu hapo chini guys, zinanitia moyo sana. Video iliyopita ina comment zenu zimenifurahisha sana kuona watu kweli mna engage na mnataka kujifunza. Oya, ninawapenda ile kinoma noma. See you